Inasikitisha kuona wananchi ndani ya nchi yao wakiteseka, huku wanasiasa na wageni wachache wakimiliki njia zote kuu za uchumi. Hali hii haipaswi kuwa hivyo. Wananchi wanatakiwa wapewe uhuru wa kufanya biashara popote katika nchi yao. Udogo wa biashara usiwe ndio sababu ya kuwasumbua wananchi, kwani hata hizo biashara kubwa zilianza zikiwa ndogo. Wananchi wanaoiamini kweli wanatakiwa waruhusiwe kufanya chochote chema katika nchi yao. Hali hiyo ndiyo itakayochochea ubunifu utakaopelekea kugunduliwa kwa vitu vingi kwa ajili ya maisha ya kila siku ya mwanadamu. Ugunduzi huo ndio unaoweza kuinua uchumi wa nchi husika kinyume na nchi nyingine. Kwani wanasema akili ni nywele na kila mtu ana zake. Na wale wanaogundua vitu wanapaswa kulipwa sawa sawa na ugunduzi wao. Hapo taifa litakuwa limejitengenezea wanasayansi wake wanaoweza kuvumbua vitu ambavyo wengine hawana, na wakivihitaji taifa litapata pesa za kigeni kuinua uchumi wa nchi. Sekta ya elimu nayo itakuwa imeboreshwa, kwani elimu kwa watoto wetu itazingatia zaidi vitu tulivyogundua wenyewe, kinyume na elimu ya sasa ambayo misingi yake ni mengi yaliyofanywa na wengine, huku tukipima uwezo wetu katika kuyaiga. Ndio maana maisha ya walimu katika nchi nyingi ni duni. Wanasiasa hufundishwa na walimu, lakini kimaisha wametofautiana sana. Walimu mishahara yao ni midogo sana kulinganisha na wanasiasa ambao kila kukicha hujiongezea mishahara na marupurupu mengi. Katika nchi ambayo itakuwa ikiongozwa na kweli bila siasa, walimu ndio wanaotakiwa kupata mishahara ya kuwatosha kumudu maisha yao, kama sio iliyowazidi wanasiasa. Hata kama watawazidi wanasiasa kimshahara, kuna ubaya gani? Hilo ni swali tu, msije mkasema niliwaambia mishahara ya walimu izidi ya kila mtu. Lakini walimu ndio humfundisha kila mtu. Sasa inakuwaje kila mtu anampita mwalimu kimshahara? Hapo nimetoka, maana naona maswali hayaishi kichwani. Mengine mtajijazia wenyewe wananchi. Kweli na uongo ni kama mafuta na maji, huwezi kuvichanganya hata kama utajaribu kufanya hivyo. Kweli inajilinda yenyewe na haihitaji kulindwa na silaha kali. Uongo lazima ulindwe kwa kutumia silaha kali, kwani hawajui wale waliowadanganya wakierevuka watafanya nini. Ndio maana dunia nzima inafikiria kuhusu silaha kali kuliko chakula cha wanadamu wanaoikaa dunia. Waangalie wanasiasa wanavyolindwa. Watu zaidi ya 100 hawafanyi kitu kingine duniani ila kumlinda mwanasiasa. Naheshimu kila taaluma ya mtu, lakini siwezi kumshauri yeyote awe mlinzi wa mwanasiasa. Kwa nini ufe kwa ajili ya uongo ambao hukuusema? Tena kwa mshahara gani basi? Yaani wenzio wako ndani wanakula vinono, nawe unaungua jua nje. Sawa, ni kazi yako, unaipenda, sina la kuongeza hapo. Lakini ikiwa mimi ndiye nitakayekuwa kiongozi katika nchi itakayokuwa ikiongozwa na kweli bila siasa, basi sitaki walinzi. Watalinda nini wakati kweli inajilinda yenyewe? Unamkumbuka mmoja wa wanafunzi wa Yesu aliyejaribu kufanya kazi ya kumlinda? Alikata sikio la mmoja wa askari waliokuwa wamekuja kumkamata Yesu. Aliambiwa aurudishe upanga wake kiunoni, kwani Yesu ni kweli iliyotoka kwa Mungu na hakuhitaji kulindwa na mapanga au bunduki. Pesa wanazotumia wanasiasa kununulia silaha za kujilinda zinatosha kumaliza baa la njaa duniani kote. Yaani nina maana kila mtu duniani anaweza kula milo mitatu kwa siku, tena chakula kizuri tu. Lakini pesa zote wanatumia wanasiasa kununulia silaha kali za kujilinda na wale waliowadanganya. Mwisho wao umefika. Kweli itawatoa madarakani bila kutumia silaha. Ole wao, silaha walizojiwekea watazifanyia nini? Mbinu za vita zimebadilika. Hatutatumia mbinu walizozizoea. Nguvu ya kweli ya Injili itawakata makali yao. Injili ni neno la Mungu ambaye ndiye kweli yenyewe. Je, wanasiasa watashindana au kupingana na Mungu? Kila laheri katika vita yao hiyo. Watatoweka mmoja baada ya mwingine. Hawatajua ilikuwaje wala hawaruhusiwi kujua. Pesa na utajiri havitawasaidia wakati huo. Kweli haipimi uzito wa mtu kulingana na vitu alivyo navyo. Mtu ni mtu hata kama hana vitu. Mtu huunda vitu, lakini vitu haviwezi kuunda mtu. Vitu ni kwa ajili ya mtu, lakini sio mtu kwa ajili ya vitu. Mtazamaji mwananchi, umewahi kujiuliza kwamba wanasiasa wanaweza kutumia dini ili kutawala vizuri? Makanisa mengi yameanzishwa na kufadhiliwa na wanasiasa kwa lengo la kuyatumia kisiasa, wakati lugha yao ni kwamba chama na serikali havina dini. Dini ni imani kwa Mungu, wakati siasa ni imani kwa watu. Zote mbili ni itikadi zinazohitaji watu kufanikisha malengo yao. Ndio maana nawataka watu wa dini zote tuungane pamoja kuitoa siasa madarakani. Swala kwamba dini gani itatawala, hilo lisitusumbue kwa sasa. Muhimu ni wote tutambue kwamba wanasiasa wanatutumia vibaya. Baada ya kutambua hayo, tuachane kabisa na siasa. Kitakachofuata ni kila dini inayowania uongozi kujitokeza hadharani na kutangaza nia yao ya kutaka kuongoza. Wananchi wa dini husika pamoja na wale wasio na dini, bila kuwasahau wale wa dini nyingine watakaoamua kujiunga na dini yenye sera nzuri kutoka kwa Mungu, watachagua dini gani iongoze kwa kipindi kilichozoeleka cha miaka 5. Baada ya miaka 5 tutachaguana tena. Pamoja na kwamba kila dini itakuwa na katiba yake, lakini lazima tuwe na katiba moja ya pamoja. Nayo ni ile itakayozingatia imani kwa Mungu ambayo ndilo lengo la kila dini. Pamoja na kwamba dini fulani itachukua uongozi kwa kipindi cha miaka 5, bado kila dini itawakilishwa katika baraza la makuhani ambalo ndilo litakalohusika na kuhakikisha kwamba amri 10 za Mungu zinafuatwa kikamilifu. Kwa hiyo, hofu kwamba kutatokea machafuko ya kidini msahau kabisa. Badala yake, dini zote zitaingia katika ushirikiano ambao haujawahi kuonekana tangu kuumbwa ulimwengu. Bado kila dini itakuwa huru kuendelea kufanya mambo yake yenyewe bila kuomba kibali kwa wanasiasa kama ilivyo sasa. Hakutakuwepo na makanisa au misikiti inayodhaminiwa na serikali. Makanisa mengi yameanzishwa na kufadhiliwa na wanasiasa kwa lengo la kuyatumia kisiasa.